Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Naitwa Sharifa Suleiman Khamis, ni makamo mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa kwa upande wa Zanzibar. Leo tarehe 28, waite leo hii ndugu waandishi wa habari kuweza kuzungumza na nyinyi kwa kitendo kilichotokea dhidi ya waliokuwa viongozi wetu wa kitaifa akiongozwa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Lakini nimefurahishwa sana na viongozi wangu wa mikoa tofauti kuwa na misimamo thabiti na kuthubutu kutoka katika mikoa yao mbali mbali pasipo kushurutishwa na mtu wa aina yoyote na kuja kulitetea baraza lao la wanawake taifa. Hii inanipa faraja kubwa sana na kujiona bado baraza letu hatushawishiwi na kitu chochote. Ninafahamu waliokwenda huko kwa sababu ya maslahi yao binafsi na si kwa sababu ya chama chetu. Sasa nataka niseme kitu kimoja ambacho cha msingi sana. Viongozi wangu, najua mmechoka sana, mmetoka mikoa mbalimbali na mlikuwa mkinisubiria kwa hamu, lakini nimechelewa kufika kutokana na matatizo ya usafiri. Lakini nawapongeza sana, nataka niwahakikishie kuwa muendelee kuwa na msimamo imara, msishurutishwe, msije mkashawishiwa na COVID-19 eti watakupeni udiwani wa viti maalum. Tuliwaamini na hakuna asiyejua baraza letu tulilijenga kwa misingi imara, kwa uaminifu mkubwa. Tabu dhiki tulizopitia katika baraza hili, leo hii nasikitishwa sana na mheshimiwa wangu aliyekuwa mwenyekiti wangu Halima James Mdee kwenda kukivua nguo chama chetu. Lakini tunasema bado tutaendelea kuwa imara. Kutokuwepo yeye haina maana kuwa baraza halipo, bado tutaendelea. Ninasikitishwa sana na ninalani kitendo alichokifanya aliyekuwa mwenyekiti wangu, kitendo cha utovu wa nidhamu, kitendo ambacho kinanifanya mimi nijiulize kuwa mimi nilikuwa siko pamoja na viongozi wangu, wameamua kuyafanya haya pasi kunishirikisha. Sijui kabisa, sijashirikishwa na lolote na kitendo hichi cha kwenda kujipeleka wao kwenda kuapa. Inafahamika viti maalumu ni haki yetu, sawa? Viti maalumu ni haki yetu, lakini utaratibu uliochukuliwa na viongozi waliokuwa viongozi wetu sio sahihi hata chembe. Ninasikitishwa sana na ninalaani sana kitendo hicho. Niwaombe viongozi wenzangu, viongozi wangu wa mikoa mbalimbali, kuna taarifa zipo zinaendelea kwa baadhi yenu, tayari mshapigiwa simu na miongoni mwenu bado wanaendelea kuwapigia simu kuwatia moyo eti msijali BAWACHA, wajalini wao na muwape support wao. Sio tayari. Kitendo cha nyinyi kuweko hapa kinanifanya kweli niamini baraza letu liko imara na litaendelea kuwa imara. Halikadhalika ninaunga mkono maamuzi ya kamati kuu yaliyokaa jana kuwavua wanachama na kuwavua nafasi zote walizokuwa nazo viongozi wetu hao. Ninaiunga mkono kamati kuu. Nataka niseme kitu kingine ambacho cha msingi sana. Kutoka hivi sasa wanawake wote tunatakiwa turudi majimboni mwetu kuenda kuendelea kufanya kazi za chama kama vile ambavyo tunavyoendelea kuondoka wao, si lolote si chochote, wache waende. Lakini mwisho niseme kuwa muda wowote kutoka hivi sasa tutaweza Kukaimisha nafasi zetu zote ambazo zilizokuwa wazi kwa wale ambao waliondoka waende, na wale ambao tuliokuwa hapa basi tutaweza kukaimisha nafasi hizo. Na msifu sana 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 Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, kitendo cha ujasiri alichokifanya, na inaaminika kuwa wao walidhani kuwa wamemteka na kumfinyanga na kufanya vile ambavyo wanavyotaka wao, kitu ambayo sio sahihi. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe, mmeshuhudia wazi kabisa. Hivyo basi, ndugu zangu waandishi wa habari, nakubaliana na maamuzi ya kamati kuu yote ambayo yaliyotolewa jana kuweza kuondoa viongozi wetu waliokisaliti chama. Nasema huu ni utovu wa nidhamu, huu ni upuuzi ambao waliofanya wao, na si haki hata kidogo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na waomba kina mama wote msivunjike moyo kwa kitendo ambacho kilichotokea. Hiki kitendo sisi kinatufanya tuendelee kuwa imara zaidi ya jana. Nasisitiza, BAWACHA ipo, itaendelea kuwepo na tutaendelea kufanya kazi kama inavyotakiwa. Asanteni sana, Mungu awabariki, karibuni sana.